Hizi vitu tusiweke kwa mapafu.
Tusiweke kwenye mapafu jamani.
Tayari tuko na mashida mingi sana zinatukumba. Kuna vitu tu usiamue kuweka, tunataka kuweka ndani ya roho.
Ah, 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 ah. Tuongee tu, manake roho zetu zimejaa mambo mengi tu na shida mingi, tunapitia mengi, lakini ikiwa tunaweza kujadiliana as a community, as a people, as a country, na tukaelewana, tukafunzana, basi huenda tukasaidia maisha ya mtu mwingine.
Utakufa mapema kabisa. Yes, kabisa. Yes. Correct.
Huenda leo tukaokoa maisha ya Mkenya mwingine. Huenda leo Mkenya mwingine asife kwa sababu ya hii mada, okay, ambao tunakwenda kuijadili leo hii.
Very good.
Jana kumekuwa na kikao kati ya maafisa wa polisi na wanabodaboda hapa Nairobi tu, na wakawa wanaongelea jinsi ambavyo tunaweza kusaidiana kupunguza ajali za bodaboda
Okay. Na ziko nyingi.
sana sana.
Kuna mpaka ward that is specialized pale Kenyatta ya ajali za boda, and I don't think it is Kenyatta only.
Yes.
Nafikiri hospitali nyingi, public hospitals hizi main, there's always a section ya wale watu wa ajali za boda.
Ndio. Yes. Walikuwa na mkutano mzuri sana wa safety na security, ambapo katika uno mkutano anaitwa nani huu, katika mkutano aliyekuwa anawakilisha afisa wa polisi pale akawa anasema kwamba mwaka huu peke yake hadi kufikia sasa tumewapoteza watu 210 Nairobi peke yake.
Oh my God.
Within Nairobi 210 people have died within Nairobi, na hii ni kutokana na boda boda.
Oh. Oh gosh.
Kati ya hawa 118 ni pedestrians. Pedestrians ambao wanatembea kwa miguu, lakini wameuawa kwa
Wale ambao wanatembea kwa miguu. Kwa bodaboda.
bodaboda wakiwa wanatembea kwa miguu. Kati ya hawa kuna wale ambao ni passengers 25 waliobebwa, amebebwa.
Oh.
Hii ni Nairobi jamani, hatuongelei Kenya. Nataka tuelewane, hatuongelei Kenya.
Ai, ai.
Na nikiongelea Nairobi hatuongelei Kajiado ambayo imeshikana na Nairobi, Kiambu, hatuongelei hayo masuala mengine, Machakos.
Nairobi. We are just talking about Nairobi County.
Hapa Nairobi tu, Nairobi County peke yake.
Ai, basi tukaamua kufanya research ya nchi mzima, Mwakideu, itatuua moyo kabisa kabisa.
Itakuwa ni itatua moyo, itatua moyo. Pedestrians Nairobi peke yake 25 wakaaga dunia.
Oh.
Wale ambao ni waendesha bodaboda 37 wakaaga dunia. You know, I'm talking about 210 people ambao wameaga dunia hadi saa hii, yaani nusu mwaka wa 2023. Hatujamalizia mwaka mzima wa 2023, nusu mwaka. Alright? Na hii ni Nairobi peke yake.
Na tunaongelelea tu wale wameaga. Tukianza kuongelelea wale ambao labda wamepoteza hata uwezo wa kutembea ama people whose lives have changed kwa sababu tu ya ajali za boda.
Yes, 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 yes.
Mwakideu, hatutamaliza.
Hatutamaliza, hatutamaliza, hatutamaliza.
Hatutamaliza kabisa. Oh.
Tukianza kuongelea hao hatutamaliza. Leo hii Wakenya wengi wana hadithi ya bodaboda. Wakenya wengi sana leo hii wana hadithi ya bodaboda.
Oh. Sana sana sana.
Somehow atakwambia kakake, atakwambia dadake, atakwambia mamake, atakwambia yeye mwenyewe, atakwambia ndugu yake.
Ama yeye mwenyewe.
Yani Wakenya wengi wana hadithi ya bodaboda.
Oh.
And sijawahi kuelewa kwa nini kama nchi